Ah, ah,
Incident nilipigiwa on Thursday morning around 6, 6:30. Nikiambiwa kuwa kimbia, kuna shida imetokea hospitali. Sikuwa najua nini, nikakuwa na tense, nika travel, si huwa sikai hapa around, nakaa Kericho. Sikutangulia kuja hospitali. Nilifika hadi hapa mahali babangu anaishi. Nyumba yenyewe ilinionyesha kenye niliona kwa hiyo nyumba ni Mungu tu anajua. Blanketi unapata blanketi imeungua, nyama za babangu ziko hapo. Nikajiuliza sasa nikifika hospitali babangu anakaaje? Kweli nilijikaza nikaenda kumuona. I even recorded my dad akiniambia huyo mama akiamka asubuhi, aliamka asubuhi akichokora nyumba, akachokora maboxes akirudisha. Baadaye akaamka akafungua babangu blanketi akaanza kumwagia acid. Dada akaniambia akaamka ile ya kushtuka akipiga nduru, ndio watoto wenye wanalala hapo kwa room wakakimbia na majirani wachache, akakimbizwa hospitali na boda boda. Sikuwa natarajia babangu akufe.
Yeye alichukulia labda ni maji. Kwa sababu tena kuna wakati mwingine alimwagia maji kama anaosha nguo hapa nje. Hata watoto walikuwa. Nikakuja nikaongea hiyo kesi tukamaliza. So yeye alifikia tu ni maji kama kawaida, labda ni maji. Hakujua kama ni acid. Wakati Matoke alikuwa pale alipiga nduru sana. Neighbors wakaamuka wakafika huko. Huyo mama alikuwa anataka kufuta watoto kuja hapa nje wasaidie baba yao. Wakati neighbors walifika pale wakamwambia, nini umefanyia mzee? Si ile kitu tunataka tu serikali tusaidie, ni justice ya ndugu yangu. Huyo mama achukuliwe hatua kwa sababu amekatisha ndugu yangu maisha yenye alikuwa hajafikia kwa kifo.
My dad alikuwa my best friend. My dad alikuwa fighter. Alikuwa rafiki yangu wa karibu sana. Sikuwa natarajia that a week ago ni mtu alikuwa sawa, unaongea naye kwa simu alikuwa sawa, si ati alikuwa mgonjwa. Kitendo yenye amefanyiwa haikuwa sawa. Whatever happened, my dad had issues. Huyu mama akiona dada ako na pesa, anamnyang'anya kwa simu hata kama ajali si yake. Dada ashinda akilipa madeni na maybe si yake. Babangu hakuwa mtu violent. Hakudeserve kufanyiwa hii. Angemwachia tu Mungu amchukue kwa wakati wake. Angempush to that extent. Angemwacha tu wakati wa Mungu ukifika alale na amani. Hii yenye amemforce amelala hakuwa ametimiza vitu mingi. Kuna malengo mengi sana tulikuwa tumepanga na babangu. Amelala kama hajamaliza.
Ukikuwa na seme, mkiwa na mafikirio mingi ama msiwe haraka kuharibu manyumba yenu. Vile tunakaa hapa, hata sisi tuko na mafamilia. Jambo likitokea, tafuta mwenye mko close, msolve na yeye, sio kwenda kufanya kitendo ambaye kinakufanya unakuja kuregret baadaye. Tafadhali nimewaomba, na wale wanatetea wanawake, sijui ni vita mnaita, mbona wanaume huwa watetewi? Wanapenda wasichana mnaita garichar sana kuliko wanaume, na hao wanaume ndio wana provide. In fact, Matoke amekuwa ameprovide kwa familia yake zaidi. Wakati ako nayo ndio unamuita mwanaume, wakati amekosa umuoni kama mwanaume, unamuoni kama nyani ama kitu kingine tofauti.